Sawa mwanangu.
Mama, kuna kitu unanificha?
Nice.
Niambie mama.
Mimi sio mama yako mzazi.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni.
Naam, kama kawa kama kawaida, tukiendelea kusonga mbele kijanja kwelikweli, kutupia macho na kutazama series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, ikiwa ni episodi ya 79. Nikukumbushe tu kwamba huu ni msimu wa pili wa series hii ambayo inaendelea kufanya vizuri kinyama katika mtandao wa YouTube. Nikusihi kwa wewe ambaye bado hujaungana nasi kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na muda udambwi kama haya. Ni episode ya 79, episode iliyokaa kwa muda mrefu bila kutoka, na leo hii tunakuwekea hapa kigongo kikali. Nini kimejiri katika episode hii? Twende pamoja, twende pamoja tukatazame kile ambacho kimejiri katika episode ya 79. Ya, sasa tunaanzia pale ambapo tunamuona huyu ni mwanasheria wa Duma ambaye ameamua kurudi tena kwa mwanasheria mkuu ambaye ni Irene. Sasa amerudi tena kwa mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza alivyoongea na Irene alimtaka aweze kubadilisha zile hati, lakini Irene aligoma na hati zilibaki pale. Sasa leo hii amemwambia bwana, kuna kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya hilo. Irene anamwambia aha, hapo sasa ndo wanazidi kunipa mawazo na kunionyesha kwamba hapa kuna mtindo ama kuna mchezo ambao wanaofanya, na ndio maana mmekuwa mkifocus na pesa. Mimi kazi yangu sipokei pesa ise, na sijui umepata wapi ujasiri wa kulipa mimi rushwa. Na rushwa hii inavyoonekana, bila shaka muko katika jitihada za kutaka kudhulumu. Kwa hiyo sitobadili chochote, na ninachokwambia ikifika hadi tarehe 1 haujamleta huyo Duma hapa wala Revocatus, basi nitafanya juu chini, sheria ichukue mkondo wake. Baada ya kuambiwa kauli ile, kiukweli mwanasheria wa Duma hali imekuwa tete kwelikweli, kwa sababu hakutegemea kwamba mwanasheria mkuu atagoma kupokea milioni 20, na kama unavyofahamu kwamba milioni 20 ni pesa nyingi sana, na hati ndo hivyo tena, tayari alishamkabidhi mwanasheria. Sasa itakuwaje endapo atakataa? Mwanasheria baada ya kukaza sana, naona ndo hivyo tena, Irene amegoma, akaona isiwe kesi, akamhitaji basi aweze kumpatia zile hati ambazo alimpatia yeye ili aweze kurudi nazo, lakini Irene ambaye ni mwanasheria mkuu aligoma kabisa na kumwambia kwamba siwezi kukupatia hati hizo. Yes, lakini tukihama huko tunarudi huku kwa mwamba huyu hapo. Bwana, huyu mwamba aliweza kufight kweli kweli kwa ajili ya kumridhisha mwanamke ambaye ni dada wa RK Nice. Sasa kama unafahamu kwamba huyu jamaa amekuwa amefall in love ile mbaya sana na Nice, na ilifikia hatua kwamba ameweza kumgeuka hadi kaka yake kwa kuweza kutoa siri nzito. Yeye ndio chanzo cha kuwafahamisha wakina RK na Nice kwamba nyumba na makampuni ambayo Duma anafanyia kazi ilikuwa chini ya baba yao, lakini Duma ndo hivyo tena, alifanya udanganyifu wa kuweza kushikilia mali hizo na aliweza kufanya fitina. Sasa baada ya yote ambayo amemfanyia mwanadada Nice, leo hii bwana Nice alifika nyumbani kwake na kumwambia kwamba kuanzia sasa yeye bas, it's over, kwa maana hampendi na wala hajawahi kumpenda na wala hatarajii kabisa kumpenda, licha ya yote mazuri ambayo amemfanyia, licha ya kumwingiza katika dimbwi la matatizo, kuweza kufarakiana na kaka yake, lakini ndio hivyo tena, mwanamke amemtamkia bayana kwamba hamuhitaji, hamtaki na wala hajawahi kumpenda, kitendo ambacho kilimpa hasira na huzuni kubwa sana Mwamba. Sasa Mwamba yupo kitandani hapa akivuta taswira akikumbuka kipindi ambacho wako pamoja, akimdanganya kwamba anampenda na ipo siku atampa kile ambacho anakihitaji. Anakumbuka siku hiyo aliweza kufumwa nyumbani na kaka yake, lakini aliweza kupambana kuzificha hati na akaja hadi nyumbani kwa kina Nice kwa ajili ya kumpatia hati hizo ili kuonesha upendo wake na kuonesha kwamba ni kwa namna gani yeye yuko tayari kumpambania kwa hali yoyote, kwa nguvu yoyote, kwa ukubwa na uhitaji wowote. Sasa taswira hizi anazivuta akiwa kitandani, anakumbuka hapa alikuwa akimpatia hati akaweza kumkunjulia kabisa kwa roho safi, huku mwanadada Nice akionyesha katabasamu fulani kama mtu ambaye na yeye amefikiwa na upendo wa dhati kwa Mwamba, lakini ndio hivyo, kumbe ilikuwa ni danganya toto. Mwamba aliweza kumkabidhi hati hizo ambazo alizipata baada ya kumtoroka na kumkimbia kaka yake kwa tekniki kubwa sana, ambapo kaka yake aliweza kugundua kwamba yule ambaye ameiba hati hizo si mwingine bali ni mdogo wake, na alifahamu kwamba yote ni kwa sababu ya mapenzi. Unajua mapenzi yana nguvu bwana. Kwa hiyo Mwamba alifall in love ile mbaya bila kujua kwamba kuna kusalitiwa, na leo hii licha ya yote Nice anamtamkia bila kigugumizi kwamba hamuhitaji, hajawahi kumpenda na alikuwa tu akitaka kupata yale ambayo anayahitaji, lakini si upendo wake. Yuko kitandani analia kwelikweli, anakumbuka na kujutia yale mengi makubwa ambayo amefanyia kaka yake. Angejua haya asingeweza kumsaliti kaka yake, asingeweza kukubali kutoa siri zile mzito kwa ajili ya kumpatia Nice na RK. Anaendelea kuvuta taswira na kukumbuka moments mbalimbali ambazo alikuwa nazo na Nice, lakini ndio hivyo tena, muda ni ukuta, ukishafika hauwezi tena kurudi nyuma. Hivyo ndivyo ambavyo anaendelea kujitesa Mwamba kitandani, akiwa analia, akiwa anajuta, akiwa hafahamu nini cha kufanya. Na ndio hivyo alijaribu kutaka kumfanyia kitu mbaya, lakini Nice bwana kama alijua, alikuja na kisu na mwisho wa siku Mwamba alibaki tu kukodoa macho. Lakini baada ya yote hayo, tunarudi kule kwa RK na Irene. Irene leo hii yuko ofisini na RK alipata wito na aliweza kufika katika ofisi hizi ambazo Irene anazifanyia kazi. Ni ofisi za mwanasheria mkuu. Sasa bwana, tuliona kuna mdada ambaye ni msaidizi wa kazi wa Irene aliweza kutoka na kumwambia Revocatus aingie ndani. Wakati huo mwanadada Irene hana uhakika kama Revocatus ni yule ambaye anamfikiria yeye ama ni mwingine. Sasa RK alikuwa fahamu chochote, ameshanyanyuka na ile anafungua macho, la haula. Kwa mbele anamuona msichana mrembo kwelikweli, mwanadada ambaye tayari alishawahi kupita na kumuumiza moyo wake, mwanadada ambaye aliweza kutembea naye si kwa ridhaa yake wala si kwa upendo wake, bali ni kwa sapoti ama kwa ajili ya mwanadada Jack ambaye alikuwa amempa kipengele hiko akifanye ili aweze kukubali kuwa naye. Hatimaye leo hii yuko mbele ya macho yake akiwa tena si mpenzi bali akiwa ni mwanasheria mkuu ambaye sakata lake na Duma limefikia mikononi mwake. Irene naye anakodoa macho na muona Revocatus mwenyewe ni yule RK ambaye kwa muda mrefu alikuwa akihisi inawezekana akawa ni yeye. Macho yanagongana kwa wawili wale ambao walishawahi kushare love, kwa wawili wale ambao walishawahi kusalitiana, na kwa wawili wale ambao walikuwa mabesti kabla ya kuwa wapenzi, na leo hii tena wanakutana kwa mara nyingine, kila mtu akiwa katika kibarua chake.
Unahisi ni nini kinakwenda kutokea katika episode ya 80? Twende pamoja, twende pamoja tukatazame kile ambacho kinakwenda kutokea katika episode ya 80 baada ya RK kukutana na Irene, lakini pia Irene akiwa na mwanasheria. Sakata la RK litafanikiwa ama unahisi mwanasheria hatalipiza kisasi kwa sababu RK alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimsaliti na kumtenda, japo yeye alimpenda kwa dhati. Tukutane katika episodi ya 80 ya series kali ya Siri ya Huba kutoka RK Movies. Hadi kwa wakati mwingine, kwa sasa na kuaga bye bye, tukutane next video, next episode. Asante na kwa heri.